Anamwambia kwamba kama kweli ni mwana wa Mungu, hebu geuze hili jiwe liwe mkate. Nakumbuka alijibuje?
Imeandikwa.
Alisema imeandikwa, si ndio? Imeandikwa mtu hataishi kwa mkate tu, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo mimi ukipenda kusoma kwa namna yoyote ile, kwanza inakusaidia kazini kwako kufanya vizuri sana. You don't struggle. Mtu anajisomea anafanya vizuri tu kwenye sales, akienda kutafuta wateja yeye ana kama vile anafanya matembezi tu, anapata tu wateja wengi tu. Alafu pia aina ya wateja nao wapata ni wakubwa wakubwa. Unajua kumpata client mkubwa inabidi na wewe mkubwa. Unaitwa nani brother? Michael. Mito. Mito.
Vincent Wilson.
Vincent.
Hebron.
Hebron. Okay.
Jackson.
Jackson. Very good. This is a young way. Most of you are all young. More. Kampuni Microsoft yenyewe huwa inafanyaga average ya umri wa watu wote. Hawataki kampuni ile izeeke. Wakianza kuona average ya watu age ni kubwa, wanaanza kuingiza vijana wengi zaidi. Wanasema we have to stay young. Sawa jamani? Sasa na vitabu hapa ambavyo vinaweza vikasaidia. Kwa mfano kuna kitabu kinasema Sell Like Crazy. Nani amekisoma hiki? Mwandishi wake anaitwa Sabri Suby, anasema how to get as many clients, customers and sales as you can possibly handle. Kwa sababu unaweza kuwa na product nzuri sana lakini kama huwezi kuiuza, what is the meaning? Au unasema nzuri? Kwa sababu business ni sales. The number one sales person kwenye hii benki ni CEO wa hii benki. Yaani CEO mwenyewe ni sales person. Ikitokea kwamba kuna a big huge client, nani anaenda? Si anabidi aende CEO mwenyewe. Anajua hii kitu hawezi kuipoteza. Kuna namna ya kuongea kama CEO, kuna namna ya kuweza kunegotiate. Lakini kimsingi kila mtu ni sales person. Kuhakikisha kwamba anapata mauzo. Na kila mtu anauza every day. Every single day unapomshawishi mtu unauza kuna kitu. So my friends, hiki kitabu kinafundisha pia hapa kuweza kufanya marketing online. Namna gani ya kuweza kufanya mauzo yako online vizuri, smart work. Siku hizi mambo yote ni kuwa smart. Mentor wangu mmoja aliniambia, work harder on yourself than you do on your job. Work harder on yourself than you do on your job. If you work harder on yourself, it means you make yourself a better person. If you change yourself, everything changes around you. Ndio maana work hard on yourself. Kwa maana kwamba you sharpen your sword. Kama vile una shoka, badala ya kukaa tu unatumia nguvu kukata miti, tumia muda fulani kuinoa shoka lako. Badala ya kutumia masaa mawili, tumia nusu saa. Watu wanasema Beka hana muda. Si unasema hivyo? Kwamba bwana atapata wapi muda wa kusoma? Hapana. Kusoma kitabu ni kusave time. Kwa sababu unazidi kusharpen your mind, unazidi kusharpen your brain. Umeona? Marekani ukitaka kugombea cheo kikubwa wanakuja nyumbani kwako, wanakuja kukagua wao unasoma ngapi. Kwa sababu wanataka watu upate watu very smart. Mke wa Obama aliulizwa, what is the secret of your husband to be such a great leader, to be such a great communicator? Akasema, my husband reads a lot of books. Anasoma a lot of books. The same case ukienda kumwangalia mtu kama Bill Gates anakwambia anasoma kitabu kimoja kila wiki. Tena anasoma hard copy. Nilipomwona Madam Bill Gates anasoma hard copy nikasema ndio hizi hard copy hazitaisha. Kwa sababu simu ndio ina convenience lakini ina distraction nyingi sana. Unaweza kuwa unasoma kitabu nani kidogo unasoma mara simu inaingia, si ndio? Au message ya WhatsApp imeingia, wengine unaingia Twitter. Yaani almost mambo ni mengi sana. Ukisema kama ngoja nichukue nusu saa tu kwa siku nisome kitabu changu nijisogeze mambo hivi, unazidi kuchange. Mimi nilisoma kitabu kimoja kinaitwa Before You Quit Your Job. Humu ndani kuna chapter moja inafundisha umuhimu wa kujitolea. Working for free. Nikaenda siku moja kwenye kampuni moja ya Waitaliano, wao wanatengeneza dawa za binadamu. Nikawaomba nafasi ya kufanya marketing. Wakaniambia kwa sasa hatuna nafasi. Nikawaambia, can I work for free? Sure, you want to work for free? Yeah. Wakanikubalia baada ya hiyo. Kwa hiyo mimi nikaamua kudedicate kazi yangu vizuri kabisa kuliko hata mtu aliyelipwa mshahara. Ndani ya siku 10 walianza kunilipa. Within 10 days walianza kunilipa hela. Tena kubwa kuliko na wale wengine ambao wameajiriwa pale. Nimefanya kazi within 2 months, wajamaa wakaona kama nafanya vizuri wakanipeleka nje ya nchi. Lakini jambo lilianzia kwenye kufanya jamani? Kujitolea. Lakini kuna chapter ambayo ninakumbuka kwa tena, kuna rafiki yangu mmoja alinipa kitabu hiki mapema sana. Kinasema Work for free. Yaani ukiweza kufanya hivyo, una work harder kuliko unacholipwa. You give more extra. Yaani you give extra kuliko mtu mwingine. Hapo sasa unaanza kuonekana wa tofauti kuliko wengine. Na dunia hii inasema hivi, you can never outgive the universe. Hauwezi ukatoa kitu kuliko dunia inavyoweza kukupa. Yaani kile unachotoa ni kama mbegu, kinakuja kiko multiplied. Hebu chukua mbegu moja ya harage, ukiweka kwenye ardhi ukaimwagilia maji, maharage mangapi yanapatikana? Si mengi. Na ndio ilivyo katika maisha. Kila wakati unapofanya tendo zuri, inakuja reward ambayo iko multiplied. Iko multiplied. Kwa mfano, labda unataka kupata wateja. One of the secret imeandikwa kwenye Biblia. Kwenye mstari uliokuwa unazungumzia mpanzi alienda kupanda mbegu. Unakumbuka mpanzi alienda kupanda mbegu? Yule mpanzi alipopanda mbegu, zingine zikaanguka kwenye miiba. Zilipoota zikasongwa zikafa. Na zingine zikaanguka kwenye mwamba zikaota kidogo, jua lilipokuja zikanyauka, zikafanyaje? Zikanyauka. Lakini zingine zilianguka kwenye udongo mzuri. Pamoja ukiwa na message nzuri, ukaenda nao mahala, kuna watu wengine wataikubali na kuna wengine wataikataa. Kwa hiyo hata kama unakuwa na product yako, ukitaka upate wateja wengi, panda mbegu nyingi, usipande kidogo, kwa sababu ujue baadhi zitakufa, hazita survive. So the numbers game. It's just a numbers game. How many people? Mtu mwingine anaenda anaongea na watu wanne, anasema sasa wateja wamekuwa wagumu sana siku hizi. Wewe umeongea na watu wanne alafu unasema wateja wamekuwa wagumu. Ongea na watu 40 uone kama kweli watu hawajapatikana. Numbers game. Au unasemaje, Vincent?
Yeah.
Yes. Those are issues ambazo kuna kitabu fulani hapo kinafundisha how to win friends and influence people. Kinafundisha influence. Unaambiwa ukiwa influential mambo yanatokea. Hiki kitabu kinafundisha jinsi gani ya kudili na watu. Lakini pia kinafundisha tabia binafsi nzuri. Kwa mfano kwenye chapter 1 anasema don't complain, don't criticize, don't condemn. Sawa? Yaani tabia ya kulalamika haijawahi kumbeba mtu. Mtu hawezi kupata promotion kwa kulalamika. Yaani kulalamika ni tabia, yaani kwamba it is very easy to complain. Sawa jamani? It is very easy. Ndio maana watu wote huko nje matatizo madogo tu yakitokea, yeye kazi yake ni kucomplain. Lakini leader kazi yake ni kusolve matatizo. Ukiona mahala watu wanalalamika, ujue kuna tatizo. Wewe kaa attention, kuna opportunity pale. Ndio maana ameweka kuwa chapter 1, don't criticize. Na usio mtu wa kucomplain. Lakini kuna njia nyingine ya kuhandle watu, wanasema compliment others. Ukimwona mwenzako anafanya vizuri, msifu. Ukimwona mwenzako anafanya vizuri, fanyeje? Usikae kimya tu. Hiyo ni tabia nzuri. Ukimwona bwana nani? John eh? Nani? Michael. Labda pengine Michael anawahi sana kazini, mwambie very good. You're doing a good job. Kila siku tunakukuta. Unaona? Mambo hayo ndio yanakuwa mazuri. Lakini unafundishwa pia umuhimu wa kusmile. Sawa? Umuhimu wa kufanyaje? Kusmile. Yes. Tuwapigie makofi wanaendelea kusmile tangia mwanzo wa semina hii. Tuwapigie makofi. Hebu smile fanyeje? Kwa sababu smiling unaweza kwenda sehemu fulani ukapata customer kwa sababu ya kufanyaje? Na kuna watu wanapata promotion kwa sababu ya kusmile.
Smiling.
And when you smile you look more younger. Smiling ukiwa kwa mfano baba wa familia, ukawa na tabia ya kutabasamu nyumbani, familia inakuwa na furaha zaidi. Umeona? Yaani sekacha, alafu maajabu ni hivi. Ukikuta kiongozi kwenye taasisi fulani ana tabia ya kutabasamu, almost organization ile inakuwa na watu wengi wanatabasamu zaidi. Kwa hiyo kuna chapter nzima kabisa inazungumzia hiyo kitu. Lakini pia kuna namna fulani ya kuweza kuwawini watu pia, unaambia kumbuka majina ya watu. Uwe mtu fulani wa kukumbuka majina ya watu. Ukienda kwa mteja wako ukakumbuka jina lake, anaona kama mko karibu zaidi kuliko kila siku unamuuliza wewe unaitwa nani. Yes, haya mambo ni ya kiuongozi. Lakini na kitabu cha masuala ya uongozi, leadership, cha Maxwell. Nani amesoma Maxwell? Kitabu kinafundisha mambo ya leadership. Naambiwa leadership is everything. Na kila mtu hapa ni leader. Hamna kusema kwamba eti wewe, yaani kila mtu mfanyaje bwana? Leader. Na leadership kuja. Okay. Leadership is everything. Kwa maana hiyo, kwa wale ambao mtataka kujifunza kitabu hiki kimeandikwa Na kitabu ambacho kinazungumzia masuala ya public speaking skills, uwezo wa kuzungumza mbele ya watu. Speak to win. Speak to win. Kama una vision lakini hauwezi kuicommunicate, nani ataijua? Well, the higher you go, the more you need these skills za public speaking. Kwa hiyo na encourage you to learn. Ukifika London kwenye usafiri unakuta watu wengi sana wameshika vitabu wanasoma kwenye usafiri. Ukipanda gari kutoka Gongo la Mboto kwenda Posta vipi, hali ikoje kwenye gari? Watu wangapi wanasoma vitabu? Si ndio? Kwa hiyo reading culture iko chini. Na ndio secret ya wale jamaa wamevisoma hivi vitabu, ndio maana walikuja kalitawala bara zima la Afrika. Kanchi kadogo kama Uingereza, kakisiwa kadogo kalitawala bara zima la Afrika. Lakini wanakuambia the secret wao ni knowledge. Wala sio sehemu nyingi sana walitumia nguvu. It was just what? Knowledge. Wanafika pale wanatengeneza friendship na nini, wakafanya mambo mazuri sana. So my friends, I encourage you to read books. Just keep reading, invest. Hakuna investment nzuri kama kuinvest ndani yako mwenyewe. Kwa sababu unaposoma unazidi kuinvest ndani yako. Sio? Na baada ya hapo unakuwa asset. Asset maana yake ina produce zaidi. Produce zaidi. Sasa ninakuja na offer leo. Hiyo offer itaisha jioni. Kwa mtu ambaye akinunua kitabu akanunua aka pay cash atapata discount 5,000 kwa kila kitabu. Hiyo ni offer ambayo ipo. Lakini vile vile kwa mtu ambaye anataka kitabu lakini sasa hivi hana cash, anasubiria mambo yawe mazuri baadaye, anaruhusiwa kukopa. Nani anahusika na mikopo hapa ndani jamani? Mtu wa mikopo. Mnaitwa loan officer au relationship officer?
Relationship.
Relationship officer, si ndio bwana? Si unakopesha watu. Kuna watu wanatajika kwa mikopo. Kwa na nyinyi mkope vitabu. Sawa jamani? Kwa wale ambao mtahitaji kuweza kupata. Otherwise muda wetu umetuishia. Nimalize tu kwa kuambia kuna makundi manne ya watu. Kundi la kwanza kuhusiana na muda na fedha. Kuna watu wana muda wa kutosha lakini tatizo hana hela. Sawa? Alafu kuna kundi la pili, mtu ana hela za kutosha, tatizo hana nini? Hana hela. Alafu kuna kundi la tatu, muda hana na hela hana. Vyote ukimtafuta very busy person. Sawa? Ukienda kwenye account pia hamna nini?
Hamna hela.
Hana hela. Busy for nothing, sio? Alafu kuna kundi la watu, muda anao na hela. Wewe unataka kundi lipi?
La mwisho.
La mwisho ndio. Tusome vitabu. Mungu awabariki sana.